On to politics. Claiming he was the scam's whistleblower, Raila Odinga has continued to distance himself from the fake gold scandal. His brother Oburu is calling on his supporters to continue being strong as Raila will run for presidency come 2022. Meanwhile, ANC party leader Musalia Mudavadi, in a separate function, has called on the Luhya nation to hasten in making up their mind on who they want to champion their political ambitions.
ODM leader Raila Odinga insists that he was the whistleblower in the gold scam and assured the public that investigators were getting to the bottom of the matter.
Raila ndiye alipiga firimbi hii kitu ya dhahabu, ukweli itakuja kujulikana.
Raila once again defended Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i against accusations of involvement.
Sasa wamekuwa wameweka jina ya Bwana Matiang'i. Kwa sababu Matiang'i anafanya uchunguzi, wanaingiza Matiang'i ndani yake.
If you think Raila will not be on the presidency ballot paper in 2022, you might be wrong if Oburu Odinga's hint is anything to go by.
Wanasema mbona Raila hajatangaza ati yeye atasimama president? Hakuna haja kutangaza mapema. Yangu naona Raila bado anatosha tu. Yeye ako na nguvu nyingi. Unajua Raila bado wanasema Raila ni mzee. Ni mzee namna gani na Oburu bado hajazeeka.
Elsewhere, ANC party leader Musalia Mudavadi says ODM and Jubilee Party are on their deathbed. He is also questioning why Mulembe leaders were yet to decide who will be the Luhya flag bearer come 2022.
What is it? Unakimbia tu kwa barabara, mimi ni tangatanga, mimi ni kieleweke. You don't know what it stands for, you don't know whether it's registered, it's an amorphous body every time. Hii forums zetu za Western. You don't believe in yourselves. Every time you believe that other person ndio ataweza. That other person ndio ataweza. That other person ndio ataweza. Na mnazaana namna gani?
In yet another function in Kajulu, Kisumu County, during the burial of Secretary General, Communication Workers Union Elisha Obuya, COTU Secretary General Francis Atwoli has asked President Uhuru Kenyatta to reorganize his government over what he termed as rampant corruption in the country.
The campaign is confusing the whole country. Unafikiria uchaguzi huko kesho. People are not working. Tunataka kuzalisha uchumi, tunataka nchi iwe sawasawa. Na nilimwambia kitambo nikasema ukiwa na Raila Amolo Odinga, wewe unataka nani mwingine nje? Because Raila na wale watu wanaitwa suicidal supporters, wale watu wako tayari kufa kwa nchi. Unaogopa nini? Nyorosha nchi.
Willy Lusige, KTN.